Ndani kuna utawala. Mkiweka mwalimu wako walimu ambao hawamwatambui, maana ndani kuna utawala. Sasa mwalimu anasema kwa sauti zilizopo hapa tuimbe wimbo namba 5. Anainuka mwingine kule anasema no. 6. Mwingine anasema Sasa yule atakayepiga wimbo kule, mayai hapa yatakavyogongana, kwa sababu atapiga wimbo wa labda yule mtu wa mwisho aliyesema 2, lakini mwalimu alisema 5, mwingine akasema 6, mwingine akasema 3, alafu umepigwa 2. Waangalie watakavyoimba. Nakuta mwingine anajitupa tupa, wimbo wake wameukata tayari, ameshavunjika vunjika. Yaani mudi wa kuimba yote atasema, yani kwa hii mimi sielewi. Shida ni kwamba kachagua wimbo haukupigwa. Kwa kavunjika hata kwenye mazoezi wiki ijayo haji. Mkisema tu nini nini sijisikii. Amezia mwezi mzima wimbo aliochagua hamkupiga. Yaani kuishi na wapendwa ni msalaba. Msalaba. Asubuhi nimewaambia wakati mwingine ndio maana ni bora ya ndoa za wapagani zina survive. Wewe unaona watu wanapigana wapagani, meno yanang'oka, wanaenda kwa balozi, wanalipana kuku, wanarudi nyumbani, maisha yanaendelea. Unakuta kabisa mwenzake anarudi saa 8 usiku, katoka baa. Mama anasema hii ndio unaingia sasa. Kivuruge wangu. Yaani hana shida, watalala, wataamuka, kesho wanaendelea. Chelewa mpendwa, hata kama umetoka kwenye maombi, hukutoa taarifa kama utakuwa kwenye maombi, halafu rudi saa 5. Mabango utakayokutana nayo. Yaani kuishi na wapendwa ni shida. Mpaka leo ukihoji wapendwa hapa, mnaendeleaje ndoa yenu? Utasikia ndoa yangu inanisumbua. Yaani sina hata raha na ndoa kabisa, sina raha kabisa. Yaani unamuuliza, hebu nisimulie baadhi ya mateso unayoteseka. Utasikia jana mimi wakati nafika nyumbani nikakuta ugali haujasongwa bado. Sasa kweli maisha haya kweli ilibidi mimi mwenyewe nichukue sufuria niweke nisonge. Mimi ndo wa kusonga ugali. Sasa unajiuliza, Mungu alikupa mikono kwa ajili yenu? Mungu alikupa macho. Yaani kuna watu hawana mikono kabisa, wanasonga ugali kwa kutumia shingo. Hapo naiva. Wengine mmeona kwenye mitandao, mama mmoja anasonga ugali kutumia miguu. Anasongea miguu, anapakulia miguu, anakatakata nyanya kwa miguu. Wewe una mikono, kusonga ugali unaona laana. Sasa uliposonga ugali sio nika, alafu mimi ndio maana nimekuazika. Yaani nakuazika kujisongea ugali. Na anasema ni mke najuta kwa yule mama, yaani najuta kwa mwanamke kama yule. Yaani anajuta kwa nini hakuna. Mbona ulikuta amepika? Alafu kwa nini hakusonga ugali? Sasa angesonga mapema, bado ungesema nilikuta amesonga ugali umepoa kama tofali. Yaani kuishi na mwanadamu hasa wapendwa ni matatizo. Ndoa nyingi zimevunjika. Ukiyapima mambo ambayo wamevunjia ndoa ni vichekesho. Vichekesho kabisa. Yaani mambo madogo madogo kabisa. Ndio maana tumeanza kufundisha masomo haya ili labda yawe matrei, yaweke moyo wako safe, moyo wako uwe salama. Amen. Saa nyingine mnasema mchungaji anaongea maneno makali, leo unatufokea. No, lengo langu ni kutoa ujinga ulio kwenye kichwa chako. Maana vingine ni ujinga tu uliokaa kwenye kichwa chako unaokusumbua, unaokupa taabu. Kwa sababu wewe umekuta sahani iko pale. Katoto kameshiba, kwa sababu katoto kenyewe kana ushirikiano na chakula tu. Sahani sio ya kwake, ni ya baba na mama. Nikimaliza kula watachukua wenye sahani. Kwa kenyewe kakishiba kanavuta miguu safari. Wenye sahani yao wajiokotee. Mimi cha kwangu kilikuwa chakula. Sasa unatoka huko unasema, hii sahani hii nani ameweka hapa? Nani? Unaanza kikao. Unakuwa mwenyekiti mwenyewe, katibu mwenyewe, mleta ajenda mwenyewe, ajenda sahani. Nani anaweka sahani hapa? Ina maana sahani chafu zinakaa hapa. Wewe ungeokota ukaweka kwenye karo, ungekatika miguu, ungekatika mikono. Unaanza mwisho, shetani anageuza kichwa chako kinakuwa kipipa cha sahani chafu.
Ile sahani anaihamisha, anaweka kichwani mwako, unaingia nayo ndani, sahani sahani, unaenda chumbani sahani sahani, unatoka nje sahani, mpaka mama anakuja kurudi baadaye, bado anaikuta sahani. Unajua huko ndani.